Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunaendelea hapa na sehemu ya 25 simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka. Ila ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 24. Tulikuwa tumeishia wapi? Nakumbuka tulikuwa tumeishia pale ambapo Baraka alikuwa amekwenda pale nyumbani kwa Diana na alikuwa akimfanyia pale vituko. Mwisho wa siku Danny anaingia pale na kumkuta Baraka akiwa amemkumbatia pale Diana. Na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika ile sehemu ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 24. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo? Je, Danny atafanyaje baada ya kumuona pale mke wake amekumbatiwa pale na Baraka? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa kwenye hii sehemu ya 25, nini ambacho kiliendelea hapa. Na vile vile kama wewe ndio umeingia hapa kwa mara ya kwanza ama ulishawahi kuingia lakini ukawa umesahau kubonyeza neno hilo subscribe hapo chini hapo, bonyeza neno hilo kwa ajili ya kupata simulizi zetu kwa wakati. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye sehemu ya 25 Ndoa ya Mashaka. Usiache kuachia komenti yako hapo baada ya kusikiliza. Achia komenti yako, unaionaje simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka? Basi karibu sana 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 mpenzi msikilizaji. Kile kitendo cha Danny kufungua mlango pale, ilibidi Baraka amwachie Diana haraka sana, huku Diana akikimbilia pale kwa mume wake na kujaribu kumweleza, ila Danny alianza kumkaripia pale Diana. Nyamaza Diana, wala sitaki hayo maelezo yako, ila swali langu kwako ni kuwa kwa nini huo mdomo wako ambao huwa unachonga sana kupita maelezo kwa wengine, unashindwa nini kuchonga huo mdomo na kwa huyo mbwa wako koko huyo Baraka? Kwa nini Diana? Lakini nisamee mume wangu. Diana, yani hadi nakuuliza hivi ujue nilishakusamehe, ila leo sitompiga Baraka, yani sitampiga kabisa, ila nataka wewe ndio ufanye ambavyo huwa unafanya kwa wote wanaokusumbua na kuwapa fundisho la maisha. Kwanza nataka yale maneno yako yale unayosemaga watu sijui mwenyewe unasema kuchamba, basi leo nisikie ukimchamba huyu Baraka. Na hayo meno yako hayo ambayo unayatumia kwa watu wengine wanaokukorofisha hayo kuang'ata, basi leo naomba mng'ate huyo Baraka. Alisema vile Danny, na kiukweli Danny alikuwa na hasira sana. Yaani Diana alikuwa mpole sana kama alikuwa amemwagiwa maji pale. Alianza kumuomba pale mume wake msamaha, ila Danny alikazana tu na ule msimamo wake. Diana hata kujua aanzie wapi. Danny alimwangalia pale Baraka na kumuuliza, ni kitu gani haswa ulikuwa unataka kufanya hapa na mke wangu? Aliuliza pale Danny na alikuwa akimwangalia pale Baraka. Hapana, nilikuwa namsalimia tu. Baraka, unafikiri sijasikia? Nilisikia vizuri ukisema kwamba unapenda sana wanawake wajawazito. Kwa hiyo unampenda sana Diana eh? Hivi nawe Diana, nimekusikia ukimwambia Baraka niache bwana, tena kwa sauti ambayo imelegea. Ulifikiri atakuacha huyu wakati amekuja kwa lengo lake maalum? Kwani wewe Diana, huwa ukimuona Baraka inakuwaje? Yaani hapo nashindwa kabisa hata kukuelewa. Okay? Sasa leo naongea kama mume, tena mume ambaye nimemfumania mke wangu, ila leo sitoi adhabu mimi kwa Baraka. Nataka wewe ndio umpe adhabu Baraka ili aache kukufuatilia na asijaribu tena. Haijalishi katumwa au kitu gani. Alisema vile Danny, na Diana alikaa kimya tu maana alikuwa anashindwa kabisa kufanya chochote. Danny akasogea pale na kumshika mkono Diana, alafu akawasogeza karibu na kusema, aya sasa fanyeni mnachotaka kukifanya.
Ila Baraka pamoja na Diana wote walikuwa wakiangaliana kwa uoga wa hali ya juu. Danny alimpiga pale teke Baraka na kumlazimisha kufanya kitu ambacho alichokuwa akitaka kukifanya kwa muda ule. Nia yake ilikuwa ni kumuona Diana atafanya kitu gani. Basi Baraka alisema pale kwa uoga, "Nisamee kaka, mimi sio kaka yako. Nataka leo ujue kwamba huyu ni mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu. Huyu Diana alikuwa wako ndiyo, sikatai, ila kipindi hiko sio sasa, kwani sasa hivi ni mke wa mtu, na mbaya zaidi unamuona kabisa kwamba ana mimba. Sasa wewe unataka mwanamke mwenye mimba ili iweje Baraka? Haya, nimekupa uhuru, na ukishindwa mimi nitajua ni kitu gani cha kukufanya mjinga wewe." Basi Baraka aliposikia vile akaogopa sana kumsogelea pale Diana, yaani akitaka kumbusu pale Diana. Ila Diana alimsukuma pale hadi Baraka kaanguka chini, ambapo Danny alienda kumuinua pale Baraka na kumtaka aende tena kwa Diana afanye kile kitu ambacho alichokuwa amekusudia kukifanya. Hata kama atatumia nguvu basi yeye ndipo atapomsamehe. Kwa kweli Baraka alijiona yupo kwenye mtego mkubwa sana na kuanza tena kuomba msamaha pale. Kwa hiyo unataka nikusamehe sio? Ndiyo, nisamehe kaka. Sasa hapa mwenye msamaha ni Diana. Muombe basi kwanza kung'ate. Alisema vile Danny, na Baraka alimsogelea pale Diana na kumwambia kwamba amng'ate bila kujua madhara ya kung'atwa pale na Diana. Ni kitu gani ambacho kitatokea? Baraka alikuwa juu hilo. Ila Diana alikuwa akikataa na kumwangalia pale mume wake kwa huruma sana. Mume wangu, naomba unisamee. Unajua madhara ya kumng'ata huyu itakuwaje? Kumbe unalijua hilo, ila ulimng'ata mjomba wangu, yani Diana. Leo usipomng'ata huyu kunguni, na kuhakikishia kwamba hii ndoa unayoiona hapa itakuwa ni ndoa ya ajabu kuliko ndoa zote duniani. Sitakuacha, ila sisemi nitafanya kitu gani kwako. Alisema vile Danny, na kidogo kichwani mwa Diana likamjia lile neno la ndoa ya mashaka na vile ambavyo Baraka alivyokuwa akisogeza mkono wake pale ili amng'ate. Basi alimng'ata kweli Baraka na kukimbilia chumbani kwake, ambapo Baraka alikaa chini pale kwa maumivu, ila Danny alifungua mlango na kumfukuzia nje Baraka. Kisha akafunga mlango wake na kumfuata pale Diana chumbani kwake. Diana alikuwa amekaa pale kitandani, alikuwa akilia. Basi Danny alisogea pale karibu yake na kumkumbatia, kisha akamuuliza, "Sasa mke wangu, mtu akikuuliza kuwa unalia kitu gani, unaweza kusema ni kitu gani ambacho unalilia hapo?" Danny, sikutaka tena kumweka mtu mwingine alama ya meno yangu, ndio maana nalia hapa. Sio mtu mwingine, ila najua kabisa kwamba ukutaka kumweka alama hiyo Baraka, na muache ateseke kwanza hadi pale nitakapoamua kwamba apone. Alisema vile Danny, na Diana alikuwa bado amejilaza tu pale. Basi Danny alimuuliza tena, "Hebu niambie nijue kwanza, mimi mumeo na huyo Baraka wako chizi, unampenda na kumsikiliza nani?" Ni wewe mme wangu. Haya basi, naomba unyamaze na tufanye mambo mengine. Alisema vile Danny, na Diana alimwangalia pale mme wake, ila akuona ni sawa kumnunia pale mme wake, na alikuwa akikumbuka yale maneno ya yule mama wa kulia muda wote yule, kwamba mume anuniwi. Ilibidi tu afanye yupo kawaida na aendelee na mambo mengine pale yeye pamoja na mme wake. Basi wakati katulia na mme wake ndani, walisikia mlango ukigongwa. Basi Danny alienda kufungua mlango ule, huku Diana akimfuata pale kwa nyuma, kwani alihisi kwamba huenda mgongaji alikuwa ni Baraka. Ila alipofungua mlango ule aliingia Recho ambaye alianza kumuomba msamaha kaka yake. "Kaka, Nakuomba unisamee mimi, naomba umsaidie Baraka, alisema pale Recho baada ya kuingia pale ndani katika nyumba ya kaka yake. Ah, kwa hiyo huyo Baraka wako yuko wapi? Yupo hapo nje. Basi Recho akamuita pale Baraka na kuingia naye ndani, ambapo mkono wa Baraka kidogo ulikuwa ni mweusi hivi na tayari alishaanza kuoza kutokana na kung'atwa pale na Diana. Kwa hiyo Recho alikazana pale kumwombea msamaha Baraka. Kaka, nakuomba msamehe Baraka. Aya, unataka nimsamehe kwa sababu ipi? Ni mimi ndiye ambaye nilienda kumchukua Baraka mtaani kwao na kumleta hapa ili aje kumchukua hapa Diana, maana sikutaka Diana aishi na wewe. Hivi Recho mdogo wangu, una matatizo gani wewe eh? Hivi kwa nini hutaki kuelewa kwamba hapa ndio kaka yako nimependa? Usitaki kunifanya niongee hadi basi, wakati kuongea sio fani yangu. Aya Diana, mpuzi wako kaja hapa kuombewa msamaha, unamsamehe au vipi? Alisema Danny kidogo, kisha pale akamuuliza Diana. Hapana, nitamsamehe pale mme wangu utakaposema tumsamehe, ila kwa mimi hapana, alisema vile Diana. Na kidogo Diana alijifanya kwamba alikuwa na msimamo, ingawa moyoni mwake alikuwa akiumia haswa. Kisha Danny aliwatimua pale Baraka pamoja na Recho na kusema kwamba hakujisikia kuwasamehe kwa siku ile, ila kama akijisikia kuwasamehe basi atawasamehe. Ikabidi tu pale basi waweze kuondoka, maana hawakuwa na jinsi. Ila upande wa Danny ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake, kwani aliona sasa mke wake ameanza kumsikiliza, na aliacha vile tu ili Baraka aweze kupata fundisho, ili siku akipona basi asije akarudia tena upuuzi wake ule. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Danny pamoja na Diana, turejee kule kwa upande wa Amanda. Leo Amanda usiku aliamua kumpigia simu rafiki yake ambaye anaitwa Ana yule, na kujaribu kumweleza matatizo yake na lile swala kuhusu Aisha. Shoga, kwa hiyo upo kwenu kwa sasa? Ndiyo, nimerudishwa kwetu eti ili nipumzike. Yaani kiukweli sina raha kabisa mimi. Naomba shoga yangu, kama utakuwa na muda basi kesho uje hapa nyumbani. Sawa basi nitakuja, hakuna tatizo. Basi baada ya mazungumzo hayo, Amanda aliamua pale kulala, ila kiukweli hakuwa na raha, maana alitamani sana kujua kwa nini Peter amebadilika kiasi kile. Pia alitamani kujua kama ni kweli Aisha alikuwa naye ameondoka pale nyumbani kwa Peter. Ila sasa wakati Amanda alipokuwa amelala, alijiwa na ndoto na alimuona yule mwanamke wa kulia. Alikuwa anamwangalia kama kawaida, alafu akamwambia pale Amanda, nakuhurumia sana Amanda, maana itakubidi ufanye usichokitaka. Ila yote kwa yote kumbuka, mtoto ambaye utakayemzaa utamuita Mashaka, alisema mwanamke yule. Na Amanda kama kawaida yake, huwa akiota ndoto hii basi umfanye ashtuke sana na kupiga kelele za hapana, kiasi kwamba hadi mama yake alisikia siku hiyo na kumfuata mwanae pale chumbani. Amanda, una tatizo gani wewe mwanangu? Mama, kuna ndoto mbaya inanitesa sana. Hiyo ndoto inahusu nini? Alitamani kumwambia pale mama yake, ila aliona kwamba akimwambia basi atakuwa ametoa ile siri yake ya kuwa kwamba yeye alikuwa ni mjamzito. Basi akafanya kuifanya iwe siri mpaka pale itakapokuwa imefika mwishoni. Ila Amanda akaamua kumwambia pale mama yake kwamba ile ndoto alikuwa haikumbuki. Ila kiukweli mama yake naye alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na alijiuliza vitu vingi mno. Lakini aliamua kumwacha pale mwanae aendelee kulala, maana ni muda alikuwa amemuhisi kwamba alikuwa ni mjamzito. Ila kila alipokuwa akimuuliza mwanae alikuwa akikataa.
Hakuweza kumlazimisha mueleze ukweli. Sasa Amanda aliendelea pale kulala na kulipokucha aliamka na kufanya kazi zake chache tu. Ila kwa kipindi hicho alikuwa na uvivu sana katika mwili wake, ni kutokana na mimba ambayo alikuwa ameibeba. Ila kwa vile hakutaka kusema ukweli, kwa hiyo ilibidi tu ajitahidi kufanya kazi zake ambazo alizokuwa akiziweza. Sasa alipokuwa amefika mida ya mchana, Amanda alivaa vizuri na kwa kipindi hicho alikuwa akipendelea kujifunga pale kanga ama kitenge kifuani mwake, na nia yake kubwa ilikuwa ni watu wasimfikirie sana kwamba tumbo lake limekuwa kubwa kwa kipindi hicho, ingawa kiukweli tumbo lilikuwa kubwa. Sasa si unajua tena kwamba mimba ilikuwa haifichiki, na hata mtoto alikuwa akimuhisi kabisa kwamba alikuwa akipiga mateke pale tumboni mwake. Lakini sasa Amanda hakutaka kabisa kumweleza mtu yoyote kwamba alikuwa na ujauzito mpaka pale atakapokuwa amejifungua. Basi naye Ana alifika pale kama ambavyo walivyokuwa wameongea jana yake. Amanda alimkaribisha vizuri sana, kisha walianza kuongea pale kwa uhuru zaidi, maana mama yake na Amanda hakuwepo muda ule, alikuwa ametoka kidogo. Hivi kwanza niambie shoga yangu, imekuwa vigumu sana juu kukuelewa mpaka sasa hivi, alisema vile Ana baada ya kukaa sehemu na kuanza mazungumzo yao pale. Basi ndio hivyo shoga yangu, yani Aisha baada ya kufiwa na mama yake alikuwa akiogopa kuishi kwao, ikabidi niishi naye pale nyumbani kwangu. Kipindi hicho mme wangu hakuwepo pale, ila mme wangu aliporudi ndio amekuwa karibu na Aisha balaa, yani kiasi kwamba kanirudisha hapa nyumbani. Na Aisha je? Yani sijui, ila alidai kwamba hadi Aisha ataondoka. Ila inawezekana vipi kwa mwenye nyumba kuondoka kabla ya mpangaji jamani? Shoga yangu, unajua kwanza siamini. Nakumbuka kwenye urafiki wetu tulikubaliana kwamba hakuna kitu ambacho kitachotutenganisha. Sasa iweje tutenganishwe na mapenzi jamani? Aisha naye si arudi nyumbani kwao tu. Kwa nini kakazania kwa shemeji kiasi hiko? Anataka nini sasa? Ana shoga yangu, mimi hata sielewi. Sasa nataka unifanyie kitu fulani hivi kwa ajili yangu. Kitu gani hicho Amanda? Nataka uende pale nyumbani kwangu pale ukaangalie kama Aisha yupo, alafu niambie ukweli. Yaani haiwezekani mimi muhusika nisiwepo, alafu mtu baki ndio awepo. Naomba ufanye hivyo shoga yangu, tafadhali naomba unisaidie. Sawa, hakuna tatizo. Basi kesho nitaenda, ila pole sana shoga yangu jamani, alisema vile Ana. Na basi waliongea naye pale, alionekana kumhurumia sana shoga yake na hata kumuelewa kabisa Aisha amepatwa na kitu gani hadi kumchukua pale mwanaume wa rafiki yake. Basi waliagana pale na kukubaliana kwamba kesho yake Ana ataenda pale kwa Amanda ili kuangalia kama ni kweli Aisha yupo pale. Kisha Ana aliondoka zake, na muda huo huo mama yake na Amanda alirudi pale nyumbani, na baada ya kufika tu walifika wageni pale nyumbani kwake ambapo alikuwa Recho pamoja na Baraka. Basi Amanda aliwakaribisha kisha aliwauliza kuwa tatizo ni kitu gani, ambapo Baraka alionyesha mkono wake na mkono ule ulionyesha kabisa kwamba kuna alama ya kuoza pale, na kueleza kitu gani ambacho kimesababisha mpaka mkono wake kuwa katika hali ile, kwamba alikuwa ameng'atwa na Diana. Yaani kung'atwa na Diana ndio mkono uanze kuoza kweli? Aliuliza vile Amanda. Lakini kabla ya Baraka kujibu chochote, Rachel alidakia pale. Ndiyo, hata mimi hapa amewahi kuning'ata na dawa anayo yeye mwenyewe. Yaani akikung'ata basi mkono unaoza kama hivyo. Mimi niliambiwa hospitalini kwamba mkono ukatwe, na kuna mjomba wangu yupo nyumbani hadi leo mkono umeoza. Yaani aling'atwa na huyo huyo Diana.
Jamani, kwa nini lakini Diana akawa hivi? Yaani sielewi kabisa, naombeni basi twende nyumbani kwa Diana. Kwa sasa hivi Diana yupo kazini, ila muda wa jioni ndio anakuwa amerudi pale nyumbani na mume wake. Basi mama yake pale na Amanda aliwaomba pale Baraka pamoja na Rachel wakae pale, na muda wa Diana kurudi kazini basi waende naye pale ili ajue yeye mwenyewe ataongea nini pale na binti yake. Maana hata yeye mwenyewe hakuwa ameelewa kuwa hayo meno ya Diana yanawezaje kumfanya mtu aweze kuoza mkono wake. Kwa hiyo mama yake na Diana aliona bora aweze kwenda mwenyewe kama mama pale. Leo Danny na Diana wakati wapo njiani, wakati wanarudi pale nyumbani kwao, Diana alipigwa simu pale na mama yake kwamba aende kule nyumbani, maana jana yake akuenda. Kwa hiyo ndio Diana akajua kwamba mume wake jana yake akuenda kwao, na ndio maana aliweza kuwafumania pale yeye pamoja na Baraka. Kwa hiyo Danny alimuacha tu pale mke wake kwenye bajaji akirudi nyumbani, alafu yeye akaenda kwao ambapo alikuwa ameitwa na mama yake. Diana kufika pale nyumbani kwao anashangaa kumuona mama yake akiwa ameambatana pale na Rachel pamoja na Baraka. Alimsalimia mama yake, ila mama yake alimwambia jambo moja tu. Diana, kama unanithamini mimi mama yako, basi naomba ufanye tiba yako na kumtibia huyu kaka. Kwanza umekuwaje Diana? Sikudhani kama unaweza kuwa mtu wa hatari namna hiyo jamani, alisema pale mama yake na Diana bila hata kupokea salamu ya binti yake. Diana hakutaka kabisa kuongea mengi zaidi, kwani alifungua mlango na kwenda kuchemsha ile dawa. Kisha nao waliingia pale ndani na Diana kumfanyia dawa ile Baraka, ambapo mkono wa Baraka ulipona muda ule ule. Yaani mkono ulivyopona kwa kweli Baraka hakuweza hata kusema kitu chochote. Aliinuka na kuondoka zake pale. Yaani wala hata kutaka kabisa kugeuka nyuma. Mama yake na Diana naye wala hakuwa na cha kusema chochote kile, kwani alivyoshuhudia tu jinsi Diana alivyofanya kwa Baraka, basi aliondoka. Kwa hiyo ndani alibakia Rachel pamoja na Diana. Rachel alimwangalia pale Diana na kuongea naye, ila leo akuongea kama anavyoongeaga naye siku zote. Diana, kwa kweli umejua kunitoa jasho. Yaani umejua kunitoa jasho. Umeniweza. Yaani tena umeniweza sana Diana. Ila sitogombana tena na wewe, kwa heri. Basi baada ya Rachel kusema hivyo, naye aliinuka pale na kuondoka zake. Ila Diana yeye wala kuongea chochote kile, hata Diana alivyorudi wala kumueleza lolote kuhusu mama yake kuja pale nyumbani kwao. Aliamua tu kukaa kimya na kuendelea na mambo yake mengine, yani kama hakuna kitu ambacho kilichokuwa kimetokea kwa siku hiyo. Hata usiku wa siku hiyo alilala na mume wake vizuri kabisa, yani kama vile hakuna kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Diana hakutaka kusema, kwani alijua kwamba mume wake atachukia sana yeye kufanya jambo lile pasipo kumshirikisha. Ingawa yeye alifanya vile kwa sababu wala hakuwa na namna ya kufanya. Mama yake alikuwa amekuja pale na alikuwa akisema kwamba lazima aweze kumtibia pale Baraka. Sasa leo kwa upande wa Hana ndio alipanga kwenda kule nyumbani kwa Amanda ili kuangalia kama Aisha alishaondoka au bado alikuwa akiishi pale. Kwa hiyo Hana alikwenda mpaka pale nyumbani kwa Amanda na kukuta pakiwa kimya. Akagonga mlango, ila aliyekuja kufungua mlango ule alikuwa ni Peter. Kwa vile Hana yeye hakuwa akimfahamu Peter vizuri, alimsalimia kwa kushtuka hivi, ila Peter alimkaribisha pale ndani huku akijitambulisha. Najua unifahamu, ila mimi hapa ndiye mume wa Amanda, karibu sana, alisema vile Peter. Na basi Hana aliingia pale kwa Peter, japokuwa alikuwa na uoga sana, kwani alichokuwa amekipanga sio kile kitu ambacho alichokuwa amekikuta yeye. Yeye alijua kwamba atamkuta pale Aisha, na ukizingatia cha kwanza alipitia nyumbani kwa kina Aisha. Kwa hiyo akumkuta pale Aisha nyumbani kwao, akajua kwamba kweli atakuwa amebaki pale kwa rafiki yake ambaye ni Amanda. Lakini swala la kuja kufunguliwa mlango pale na Peter kidogo lilikuwa limemchanganya kidogo, Yule Ana yule. Basi Peter alimwambia pale Ana baada ya kuingia pale ndani, "Ah, dada, mbona kama una wasiwasi hivyo? Karibu, mimi ndio shemeji yako. Naitwa Peter." Alisema vile Peter, na Ana alikaa bila kujua kwamba aanze kuongea kitu gani na shemeji yake huyo. Ila Peter alimuuliza pale Ana, "Nikuletee kinywaji gani? Kuna juisi hapa, kuna maji, kuna soda. Sema nikuletee nini?" "Hapana, mimi sihitaji chochote." "Ah, dada, ukifika hapa nyumbani kwangu lazima utie baraka kwa kunywa hata kinywaji." Alisema vile Peter, na Peter akainuka pale na kurudi na glasi ya juisi ambayo alimpatia pale Ana na kumkaribisha kwamba hanywe juisi ile. Ana yeye hakujua atakataaje, ila aliamua kupokea tu juisi ile. Kisha Peter alimwambia pale, "Kuwa huru Ana, umenisikia? Ya, nadhani utakuwa unajiuliza nimejuaje jina lako, ila mke wangu huwa ananiambia sana kuhusu nyie rafiki zake, wewe pamoja na Aisha. Yaani kanieleza mambo mengi sana kuhusu nyie, kuwa ni marafiki zake haswa na mnashirikiana kwenye kila kitu. Kwa kweli nimependa sana huo urafiki wenu." "Ah, ndo sisi ni marafiki wakubwa sana. Ya, kiukweli nimependa sana huo urafiki wenu huo. Nimeupenda sana. Nasikia mnajiita Triple A. Ya, ongereni sana. Ni watu wachache sana wanaohudumisha urafiki kama wenu kiasi hicho." Alisema vile Peter. "Asante shemeji. Aya, basi kunywa hiyo juisi. Ana, nimekuletea hiyo juisi kwa sababu uweze kuinywa." Alizungumza vile Peter, na basi Ana alimwangalia pale Peter na kuinywa juisi ile. Ila kilichoendelea hakujua, maana alijikuta akipitwa na usingizi wa hali ya juu sana, kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwake kuelewa kinachoendelea. Ana alikuja kushtuka, ilikuwa ni kesho yake na alikuwa chumbani, ila kile chumba hakukielewa kabisa. Aliangalia akajiona kwamba yupo mtupu, yaani alikuwa amefunikwa na shuka tu, halafu alikuwa na maumivu katika sehemu zake za siri. Kiukweli Ana alishtuka sana na kuanza kuangalia nguo zake zilipo. Ila mara pale chumbani aliingia Peter huku akitabasamu. Alikuwa amebeba chai na chapati alimletea Ana ili pale aweze kunywa. "Karibu mke wangu, karibu chai," alisema vile Peter baada ya kuingia mule ndani. "Sikuelewi. Mimi sio mke wako mimi." "Oh, Ana, hujui kama usiku wa jana umenihudumia kama mme wako?" Alisema vile Peter, na Ana alianza kuvuta kumbukumbu zake, ila akakumbuka tu tokea jana ule muda ambao alikuwa amekunywa ile juisi na kujikuta kama akiwa amelala hivi. Alichukia sana, kisha akamwambia pale Peter, "Kumbe uliniwekea dawa kwenye juisi eh?" "Oh, hapana, sijakuwekea dawa wala nini, ila ni mapenzi yako kwangu." "Sina mapenzi yoyote mimi kwako. Nataka nguo zangu mie." Ana alianza pale kwa mkali, maana sehemu zake za siri zilikuwa zikimuuma sana. Basi Peter alimwambia pale, "Usiwe mkali Ana. Unatakiwa kuwa mpole, kunywa chai ili uweze kupata nguvu." "Sitaki kunywa hiyo chai." "Oh, kwani wewe hapa kwangu ulikuwa umefuata nini? Kama sio kunifuata mimi sababu unanipenda? Binti, unanipenda wewe." "Sitaki. Mimi sikukufuata wewe. Nilikuja hapa kumwangalia Aisha kama kweli bado yupo hapa." "Ah, ulikuja hapa kuona kama Aisha yupo hapa au kaondoka. Kwa hiyo wewe umbea wako ndio umekuponza eh? Kwani Aisha akiwepo hapa, wewe kuna kipi kinapungua kwako?
Nadhani ulitamani sana kujua kwa nini Aisha hajaweza kuondoka hapa eh? Okay. Hiyo kazi ambayo niliyokufanyia ndiyo iliyomfanya Aisha awepo hapa. Mimi ndio maana sahihi ya mwanaume. Wewe mwanamke ni mjinga sana ujue. Yaani uje kwenye nyumba yangu kufanya umbea, nimekukomesha ili utakapokwenda kusema kuwa Aisha bado yupo, useme na mimi pia nipo. Sawa. Alafu nyie marafiki na mlisema mtashirikiana kwa kila kitu. Kwa hiyo ni vema sana kama mkiwa mnashirikiana na mwili wangu pia. Okay. Sio mbaya lakini. Alisema vile Peter, na kisha Peter akachukua nguo za Ana na kumpatia pale Ana aweze kuvaa nguo zake. Basi Ana alianza kuvaa pale nguo zake na alikuwa akisikitika sana kwa sababu alikuwa na maumivu sana katika sehemu zake za siri. Yaani kama alikuwa amebakwa na watu watatu hivi. Basi alikuwa akichechemea tu kutoka mule chumbani kwa Peter. Alitoka pale sebuleni ambapo alikuwa akiondoka, ila Peter alimpa 50,000 ili achukue bajaji kwenda nyumbani kwao. Sitaki hela zako, nitaenda mwenyewe. Mjinga wewe mwanamke. Sasa unavyochechemea hivyo, unadhani utafanyaje? Yaani hapa nakwenda polisi, naenda kuripoti kwamba umenibaka. Alisema vile Ana, na kisha Peter alicheka sana na kumwambia, toka nimeanza sijawahi kuona kihoja kama chako iko. Aya, shika hii hela na ukashtaki vyema kabisa, mjinga wewe. Kuna watu wengine ni waajabu kwa kweli. Alisema vile Peter, na Ana alichukua ile pesa kwa hasira. Kisha alipofika nje aliona bajaji ikipita, kwa hiyo alisimamisha na kupanda, huku akimwambia yule dereva wa bajaji kuwa ampeleke kituo cha polisi. Basi ile bajaji ilienda hadi kituo cha polisi na kumshusha Ana, ambapo alianza kueleza matatizo yake kwa askari aliyemkuta. Basi yule askari alionekana kumhurumia, kisha akamwambia, pole sana dada yangu. Kisha akaenda kuchukua glasi ya maji na kumpatia Ana ili anywe. Na Ana akachukua glasi ile na kunywa maji yale. Ila alishangaa sana ghafla akilala kwenye kile kituo cha polisi. Ana alikuja kuzinduka siku hiyo akiwa hana nguvu kabisa, na maumivu yalikuwa ni makali kiasi kwamba hata kuinuka pale kitandani alikuwa akishindwa. Yaani Ana alikuwa akianguka. Ila aliangalia mazingira ya kile chumba. Kilikuwa ni kile kile chumba cha Bwana Peter kile. Akakumbuka mara ya mwisho kuwa alikwenda kituo cha polisi kushtaki. Kwa kweli Ana hakujielewa kabisa. Basi alianza kutoka pale chumbani kwa kutambaa, na alipofika pale sebleni alimkuta Aisha akiwa amekaa pale sebleni. Kiukweli Aisha alishangaa sana kumuona Ana pale, na hata Ana naye alishangaa sana kumuona Aisha. Basi Aisha aliamua kumuuliza pale Ana imekuwaje? Ana, umefika lini humu? Aisha rafiki yangu, sielewi, kwani leo ni lini? Leo ni Ijumaa. Ui, nakumbuka nilikuja hapa Jumatano. Ulikuja kufanya nini shoga yangu? Pole sana lakini. Jamani, umbea wangu ndio umeniponza Aisha. Nahitaji kuondoka hapa. Alisema vile Ana, na Ana alianza kulia pale kidogo. Utaondoka hapa mpaka pale akipenda Peter. Yaani kwa kulazimisha uweze kuondoka hapa. Usinione hivi mimi nimelala tokea Jumanne ndio leo asubuhi nimeweza kuamka na kuwa mpole tu. Alisema vile Aisha. Aisha, nilijua kwamba una makosa. Nilijua umemwendea kinyume Amanda. Ila sikujua kama kuna shida namna hii katika nyumba yake. Sasa nitawezaje mimi kuondoka? Kwanza sijui Amanda amewezaje kumvumilia huyu mwanaume hadi leo. Anataka kumchunguza jamani.
Ona yaliyonitokea mimi puani kwa leo jamani. Alizungumza pale Ana, na Peter kwa muda huo alikuwa ametoka kidogo. Kwa hiyo muda huo huo alirudi pale nyumbani kwake. Sasa alipomuona pale Ana chini akaanza kumwambia, katika maisha yangu huwa sibishiwi na mwanamke. Siku zote jua kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu, tena ni dhaifu sana mbele ya mwanaume wa kweli kama mimi. Sasa unatakiwa kidomo chako kiwe kimya. Huwa sipendi kubishiwa na sipendi kuchunguzwa. Aya, chakula hiki hapa, kula. Alizungumza vile Peter na akamwekea chakula kile ambapo Ana alikula na kidogo alipata nguvu. Alikwenda kuoga pale ambapo alichukua nguo za Aisha na Peter alimruhusu kuondoka, ila alimwambia, na kuruhusu kuondoka sababu sijakuoa, ila usithubutu kusema chochote kile na kumwambia chochote Amanda. Yani ona hapa kama kituo cha polisi. Usifike hapa hadi nikuite. Aya, potea. Alisema vile Peter na Ana aliondoka pale nyumbani kwa Peter. Yani kiukweli wala hakuwa na hamu kabisa. Alikuwa amepatikana sana kwa siku hiyo, na Ana alisema kabisa kwamba hatopenda swala kama lile liweze kujirudia tena. Sasa kwa upande wa Diana, leo alikuwa kazini kwake na walikuwa wameshajua kwamba alikuwa ni mjamzito, kwani nguo zilimuonyesha kabisa tumbo lake lilivyo. Tumbo la Diana liliwahi kwenda mbele zaidi, ila ilikuwa heri kwake, kwani vitu vingi alikuwa akipendelewa kwa sababu ya mimba yake. Kila mtu alikuwa akisema lake juu ya mtoto atakayezaliwa na kumfanya hata Diana mwenyewe kujihisi raha sana. Basi Zaina siku hiyo alienda kumwambia pale Diana, unajua Diana, nimeota kuhusu huyo mtoto ambaye utakayejifungua. Amefanyaje? Sijui, ila nimemuota tu. Wewe naye usikute umeshakuja na madawa yako mengine hapa. Amna Diana, ila nikikumbuka vizuri ndoto yangu nitakueleza rafiki yangu. Alisema vile Zaina, na Diana alicheka tu na wote kuendelea na kazi zao kama kawaida. Kwa vile sasa waliona kwamba mimba ilikuwa imekua, kwa hiyo Diana na Danny wakapanga kwenda kwa kina Diana ili kumweleza mama Diana kuhusu ile mimba, ili Diana wakati atakapokuwa akijifungua basi mama yake aweze kumsaidia pale mambo ya uzazi yale. Na Diana hakumweleza mume wake chochote kuhusu mama yake kufika pale nyumbani kwao, yani ile siku ambayo alikuwa amekuja pale yeye Baraka pamoja na Recho kwa ajili ya kumsaidia pale Baraka. Kwa hiyo Jumapili ijayo twende basi Diana nyumbani kwa mama yako, sawa? Sawa, hakuna tatizo. Ila tunaweza kwenda hata Jumamosi. Sawa basi, itabidi tufanye hivyo. Walikubaliana pale kwamba watakwenda kumtembelea mama yake na Diana siku ambayo walikuwa wameipanga hiyo. Kwa upande wa Amanda, yeye alikuwa na mama yake wakiongea, ila kuna jambo alimuuliza pale mama yake. Hivi mama, mfano umemtuma rafiki yako akufanyie kazi fulani hivi, ila upati mrejesho na yule rafiki yako apokee simu zako, hapo mtu aelewe nini? Mwanangu, hapo jifunze tu kuwa huo urafiki wenu umekufa. Jamani mama, hivi Ana anaweza kuvunja urafiki na mimi kwa jinsi hiyo? Mwanangu, kwa hiyo unayemuongelea hapo ni Ana sio? Lakini kabla ya Amanda kujibu chochote, walifika pale wageni, na wageni hao alikuwa ni Danny pamoja na Diana. Amanda alifurahi sana kumuona mdogo wake, kwani ni muda mrefu hawakuonana. Kwa hiyo aliinuka na kwenda kumkumbatia mdogo wake. Ila ghafla tumbo lilianza kumuuma na kuanza kulia. Mama yao alishtuka sana na kumwangalia vizuri. Ndipo pale alipogundua kwamba Amanda alikuwa ni mjamzito.
Basi hawakuchelewa, kwani walitafuta usafiri wa kumkimbiza pale Amanda hospitalini. Ila Amanda aligoma kupanda gari lile na Diana, kiasi kwamba wote walimshangaa kwa nini alikuwa akikataa Diana kupanda gari lile. Ikabidi Diana na Danny wabaki, halafu Amanda aondoke na mama yao kwenda hospitalini. Walipofika tu pale hospitalini, kabla hata kuingia pale ndani, Amanda alijikuta akijifungua pale pale nje ya hospitali ile. Na yani Amanda alikuwa amejifungua kwa sababu alikuwa ameshikwa na uchungu. Kwa hiyo madaktari walikuja pale wakamuwahi na kumuingiza ndani ya hospitali ile ili kumweka kwanza mtoto sawa. Na Amanda baada ya kuingizwa leba pale pamoja na mtoto na kuwekwa sawa, akatolewa pale na kupelekwa wodini. Kiukweli mama yake alifurahi sana kumuona mtoto wa Amanda, ila hakumaliza kabisa kumwangalia mtoto yule, na alikuwa akijiuliza kuwa ametumia njia gani kumficha kuhusu mimba yake kwa siku zote hizo. Hivi kweli Amanda, umenificha mama yako kiasi hiki? Nimekuuliza siku zote kwamba una mimba Amanda, umekataa. Na leo sijui imekuwaje jamani, aliuliza pale mama yake, na Amanda alikuwa akitabasamu tu huku akimwangalia pale mwanae na kumbusu. Basi mama yake alimchukua yule mtoto kwa Amanda na kumshika mikononi mwake. Mtoto huyu alikuwa wa kiume, kisha alimuuliza mwanae, mtoto wa ghafla hivi, jina lake tutamuita nani? Aliuliza pale mama yake na Amanda. Jina lake lipo mama. Nani? Kwa mbali kidogo Amanda alisikia sauti ya yule mwanamke. Huyo mtoto anaitwa Mashaka. Amanda, mtoto anaitwa Mashaka. Amanda alitikisa kichwa kuashiria kwamba kulikataa jina hilo. Kisha akasema pale, mama, huyu mtoto anaitwa John. Sasa Amanda baada ya kutaja jina hilo na muda ule ulikuwa ni muda wa mchana, ghafla giza lilianza kutanda pale na mvua kubwa ilianza kunyesha katika eneo lile. Ilikuwa ni mvua ambayo haikujulikana ni wapi ambapo ilipokuwa imetokea, mpenzi msikilizaji. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena? Tumeona hapo Amanda anamuita mtoto wake kwa jina la John na alikuwa amejifungua kwa ghafla. Lakini sasa tunaona giza likiwa limetanda hapo hospitalini na mvua kuanza kunyesha. Sasa je, ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka hali hiyo iweze kutokea? Na tumesikia kabisa kwamba yule mama wa kulia yule Kigagula alikuwa akimueleza pale Amanda kwamba mtoto anatakiwa aitwe kwa jina la Mashaka. Sasa nini kitaendelea? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 26, simulizi ndoa ya Mashaka. Tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo kwa Amanda, kitu gani ambacho kitaendelea pale kwa Diana, kitu gani ambacho kitaendelea kwa Aisha na shababi wetu yule Peter. Basi mpenzi msikilizaji, usisahau kwamba ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia na ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi kwa leo usiache kubonyeza neno hilo. Bonyeza hapo neno subscribe, alafu itakuja hapo alama ya kengele, bonyeza alama hiyo, alafu hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tunaziachia hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema.